Mkurugenzi, Mungu akusimamie sana.
Asante sana. Asante.
Kombozi Furniture nambari 1, bingwa misimu yote. Bwana ujue mwekezaji, waya wengi wanakimbilia huko Bukoba sijui nini, lakini umeweka kwenye mafurniture.
Naelewa.
Una akili wewe na ndugu zako wote wana akili, hamna hata chizi.
Asante sana.
Fanya sana ibada.
Hamna shida.
Una baya kama Nyamwiga ukifa ozi.
Amina.
Siku zote unaambiwa mganga Mungu mitishamba imani.
Asante sana.
Sasa nasikia uligombana na mganga wako.
Amina.
Na wewe ndio kusaidia. Unaona unapotoka na upepo, upepo wako, mji wako, wilaya yako, mkoa yako, Mkombozi Furniture.
Hamna shida. Amina.
Viongozi wote wanakusubiria wewe hapa.
Hamna shida.
Wewe uwape furniture wafurahi maofisini mwao.
Hamna shida. Hamna shida.
Jamani, asanteni sana. Mteja kwetu ni mfalme, ana thamani.
Tumepindua meza. By the way, my name is Shishi Baba and you see me. How do you see? I'm looking like? Okay. Yes.
Shishi, mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
How are you feeling? Bongo Star Search, msimu mpya na wewe ni jaji wetu mpya.
I'm feel good by the way, and you see I have new energy kwa sababu tunakwenda kupindua meza like this. Bongo Star Search msimu huu 2023 tunakwenda kupindua meza as usual. Because Shish baby, I'm here, I'm inside, ndani ya nyumba nataka kwenda kuona vile vijana ambavyo wanachakalika. You see, mimi kama as a role model ninachakalika, ninapambana kwenye kila engo. Yaani niko kama Messi, piga mguu kushoto, niko kama shikisha kona nini, yani kote naingia. So nataka nione msimu huu wa Bongo Star Search, nione vijana wakienda kupambana kwenye vocal, nione vocals zikitoka zenyewe, yani unajua madam. Yeah, people we need the Yes, vocal.
Vocal.
People we need good performance. People we need good appearance. If you want to be a superstar, if you want to be a anything you want to do, you unaanza na wewe. So jukwaa hili la Bongo Star Search this time, this is I mean, bwana. Raundi hii hatari, jaji nina moto. Fursa ni nyingi na wanatakiwa wachangamkie fursa, hasa unapoona kwamba naamini mkoa wako umewasili, hakikisha unakuja kujichua vizuri. Nitafurahia nikiona msichana anayekuwa na vocalist amazing, awe na good appearance, awe na stage performance, yani awe full package. I swear to God, nitafurahi sana. So kazi kwenu jamani. This is the Shish Baba. Eba Dr. Mapana, how do you?
I'm good, good, good man.
Mi umependeza.
Niko vizuri.
African fulani hivi.
Ehe.
Amazing. Hey guys. Hello madam. How are you? Oh, Master J, shout out mwanangu. Salam J. Oh, mzee wa Zanzibar umerudi. Jamani tuko kama mnavyotuona. MC, I'm sorry.
No problem, endelea tu.
Oh, okay. So tuko vizuri. Tuko vizuri kama unavyoona meza kuu umependeza. Tuko na kiongozi wetu kutoka BASATA. Nakukubali sana kiongozi.
Naupiga mwingi.
Watatupigia muziki tutaweza kucheza. Naona unacheza.
Ah, kama kawaida.
Waambie vijana hata kipaji cha kudance, if you have dancing good, wanaweza.
Watacompete na mimi kweli? Okay.
Yes. So kazi kwao.
Asante sana. Naomba makofi tena kwa Shilole tafadhali. Nadhani umeshaona direction ya msimu huu kujiongeza pale ambapo una kipaji na uweze kuwa na X factor, extra thing pia ambayo unaweza kujiongeza, na ndicho ambacho Shilole anakileta nao. Kama ambavyo ilizungumzwa mwanzoni, mwaka huu hatutakuwa peke yetu, bali kwa vile
Tukiwa na MC wetu mdogo okay, ngoja nivute pumzi. All right. We have a MC here, Mina Ali. So we are going to open the bomb. The utepe is English. The kukata there. Oh guys, we want to go there to open the utepe for Bongo Star Search 2023. Kipaji chako ndio mtaji wako. Let's go.
Uwepo wako safari hii labda tutegemee unaweza ukamwokota msanii wa kike.
100%, na ndo hao haswa ninawataka kwa sababu tuna uchache na mimi tuna uhaba wa wasanii wa kike Tanzania, wako wachache sana. Kwa hiyo tunataka tuongeze chachu kwenye muziki wetu, wasanii wa kike wawe wengi, waweze kuovertakeana, tuone ekaeka mtandaoni na nini. Natumai vipaji vitakuwepo, lakini sasa watu wengine wanahitaji support. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwapa support. Kwa hiyo kazi kwao kujinoa tu. Yeah.
Majaji waliopo wengine uko na Salama Jabir, uko na Master J, uko na Madam Rita.
Yeah. Yeah.
Labda uwepo wako na wao, kipi ambacho tutegemee sasa collab hiyo itakuwa?
Kiukweli mimi kwanza nataka tu nitegemee kwamba nitajifunza Kiingereza vizuri na mpaka nimalize Bongo Star Search nitakuwa naongea Kiingereza fluently. Kwa sababu huku nikigeuka Madam Rita, hey Shishi, how are you? Nikipita kwa Ivu, hey you eating? Nikipita kwa Salama, Shishi yo, nikipita kwa hey, mambo ni mengi. So I think if I finish this Bongo Star Search takuwa naongea Kiingereza vizuri kabisa.
Kwa mara ya kwanza Bongo Star Search inaenda Kigoma. Uko excited kuwaona mashabiki wako wa Kigoma?
Of course, sana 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 nataka nikawatoe ndugu zangu wengine waje wamsaidie Baba Levo, maana naona kama mambo yameshakuwa mambo. Baba Levo sasa hivi amesema hataki kuwa chao, kwa hiyo tunataka tutafute mwingine aje apambane huko. Kwa hiyo apambanie Kigoma.
Aipambanie Kigoma.
Kwa hiyo nategemea kuona wana Kigoma wakisikia sauti hii wanatakiwa kuanza kujinoa kwa ajili ya msimu huu wa 14 wa Bongo Star Search. Tunasema tena, kipaji chako mtaji wako. Watu wa Kigoma, listen to me careful. Please, huu ni muda wako. You never know, unaweza kawa ndo tobo lako la kutokea.
Yeah.
Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia. Yes.
Mkaribishe mama yangu Madam Rita.
Yes, Madam Rita, welcome on board.
Thank you.
This is the waandishi wa habari. We need to ask you something question a little bit, please. Don't say no comment.
Okay.
Please.
No worries.
Oh, I'm sorry.
Au, asante, asante, asante.
Heshima yako Madam Rita.
Hi jamani.
Habari?
Salama.
Asanteni na mimi naomba nisiongee sana, mnajua mimi sijuagi kuongea.
Asante.
Timu nzima ya BSS asanteni kwa kunichagua tena, kwa sababu najua nilichaguliwa. Ningeweza kusema mnitaki tena, ingawa mimi ni mkorofi. Mheshimiwa Mapana, kwanza samahani, ningeanza na wewe. Ningeanza na taasisi ya serikali. Asanteni sana kwa kutusapoti miaka yote hii hapa. The fact kwamba bado mnatusapoti it means kitu ambacho tunakifanya mnaona kwamba kuna manufaa. Mimi naomba tu niseme kitu kimoja. BSS, narudia tena, waandishi wa habari, naomba mfikishe, BSS sio record label. Mnaelewa maana yake? BSS sio record label. Mambo ya kusema BSS ni platform ambayo kuna wasanii ambao wana vipaji, kuna wadau kwenye music industry kama record labels na managers na management teams. BSS iko katikati. Kazi yetu ni kusema jamani, kuna hawa. Umeelewa? Kigoma leo hii kama mimi bado ningekuwa na record label, ningekuwa na mimi yani naangalia BSS.